Amosi, hebu nisaidie kufungua Amosi 6:8 hapa. Fungua. Pastor, saidia kufungua basi pastor. Wewe tunaweza kufanya uwe mwadhini. Naona ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, huo unaitana pale msikitini. Si ni sawa?
Hiyo hata kwanza hiyo kwanza nimeshafanya niko jela mimi.
Sawa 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 sawa.
Ha?
Niko jela nishafanya ya lao kubali hiyo ya kuitana hiyo.
Ukiwa wapi?
Nilikuwa prison mahali fulani huko LD. Nilikuwa ndani kwa hii tini ya Kiislamu hii.
Kwa hivyo ulikuwa unaitana huko.
Niwaitana hii ya kupaza sauti hapa tulikuwa tunaitana saa 11.
Hebu nikumbushe vile ulikuwa unafanya.
Si Allahu Akbar.
6:8 Amosi. Ha?
Aleli assalamu alaikum si alayya nai.
Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Kwanza tujuane na wewe unaitwa nani?
Naitwa Maxwell Idi.
Maxwell nani?
Maxwell Idi.
Idi. Muislamu.
Eh.
Mbona sijakuona msikitini Maxwell?
Ah, nafikanga. Hii.
Lakini leo umeamua kushona viatu.
Nishone viatu nitafute sukari kidogo. Hii.
Sasa Maxwell, Uislamu wako unaufahamu vizuri?
Sijafahamu sana sababu sijakuwa shabiki huko sana.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, na karibuni katika kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Hapa ni katika kijiji cha Fafaru. Hapa kama kawaida yetu tunataka tusemezane na watu wa imani mbalimbali wasiokuwa Waislamu ili tuweze kupata mwafaka katika mambo ya kiimani. Sisi tufikishe inshallah kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na vile vile kama ilivyokuwa aya ya Mwenyezi Mungu, wajadiluhum billati hiya ahsan. Tuko hapa kwa ajili ya kusemezana, na hata Biblia inasema njoni tusemezane, asema Bwana katika Isaya 1:18. Kwa hivyo bila kupoteza muda, kwanza tusalimiane na hawa wenyeji. Njoo sasa uongee. Njoo, njoo. Habari zenu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhani.
Sana, mimi naitwa Hassan.
Wewe unaitwa Hassan.
Ndio, mimi naitwa Hassan, nilisilimu katika msikiti wa Eldoret na Chifurukia. Nashukuru na Mungu awabariki, sina neno.
Asante sana. Ni njaa tu. Salama sana. Hassan anasema yeye ni njaa tu. Mimi mabwana naitwa Ramadhan. Sura yangu sio ngeni sana hapa. Na nimerudi mara nyingine kwa ajili ya kusemezana na watu katika mambo ya imani. Mimi Muislamu, leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia imani ya Kiislamu na kuulizwa maswali na wale ambao sio Waislamu ambao wako na mashaka na dukuduku. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Otanga.
Una dini? Dini yako inaitwaje? Yangu inaitwa Uislamu.
Pengine dini yangu ni mi ni Mkristo tu wa kawaida.
Mkristo wa kawaida. Asante. Na mimi ni Muislamu wa kawaida pia. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Ramsey Wafula.
Una dini?
Sina dini mimi.
Una dini? Unamjua Mwenyezi Mungu yupo?
Namjua yupo.
Unamwabudu?
Huwa siku moja moja naendanga nikimwabudu.
Asante sana. Na kaka mwingine unaitwa nani?
Mi naitwa Brian Karani.
Hebu una dini na wewe ama huna?
Mi na dini.
Inaitwaje?
Mi ni PAG.
Okay.
PAG.
PAG. Pentecostal.
Assembly of God.
Wengine walikuwa wanasema ni People Against God.
Some people are against God.
Sikia huyu. Ni watu walikuwa wanasema ati People Against God, lakini mimi najua ni Pentecostal Assemblies of God.
Hebu tufafanulie nini maana ya Apostles?
Ah, bado sija
Pentecostal.
Pentecost. Bado sija
Hujajua? Pentecostal Assembly.
Of God
Haya, maana assembly maana yake nini?
Assembly. Ngoja. Hiyo yeah. Hiyo bado sijatambua.
Pia hiyo hujajua. Haya, God manake?
God ni Mungu.
Kwa hivyo katika Pentecostal Assemblies of God unajua tu basi Mungu.
Najua tu Mungu.
Vizuri, wewe unajua Mungu yupo. Na wewe pia unajua Mungu yupo. Wewe Mkristo wa kawaida, hebu njoo kidogo. Wewe unajua Mungu yupo?
Mungu yupo.
Na anastahili kuabudiwa.
Anastahili ya kuabudiwa.
Sasa umewahi kukutana na Muislamu mkawa mnaulizana maswali?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapa Faro tu, ilikuwa we bado.
Oh, tulikutana. Okay. Leo kuna swali gani kuniuliza mimi Muislamu?
Sina swali yoyote.
Kwa hivyo umeshaelewa mambo ya Uislamu.
Sijaelewa, lakini hasa pengine mtuelezee vile nyinyi.
Unajua kama hujaelewa kitu na huulizi itakuwa vigumu kuelewa. Yesu anasema nini? Haya. Wewe uko na swali kuuliza Muislamu?
Sina swali yoyote.
Na Muislamu akikuuliza swali uko tayari kujibu?
Tajaribu labda.
Sawa, mimi nakuuliza swali. Hii pikipiki ina cc ngapi?
Sisi. Ai, sijui.
Pikipiki yako iko na cc ngapi?
100.
100. Kwa hivyo na yake na yako ni sawa.
Iko sawa.
Okay. Hii pikipiki usipoitia mafuta ukaifanya service, unaweza kufanya kazi nayo?
Hawezi.
Na wewe mwili wako unatakiwa ufanyiwe service, si ni kweli?
Lazima.
Wewe unafanya fanya vipi mwili wako service?
Mwili wangu napiga zoezi kidogo kama baskeli hivi, warm up kidogo, alafu kukimbia, chapa zoezi.
Ndio. Asante, umejibu vizuri. Haya, kuna kitu kinaitwa roho. Roho yako ambayo hujai kuiona na huwezi kuishika namna hii, pia inataka service, ni kweli? Ama chakula cha kiroho.
Chakula cha kiroho. Ina yani nenda kuambiaje? Ni ngumu, labda uniambie.
Sasa mimi kenye naweza kuambia ni kwamba sisi tumekuja hapa kuwafundisheni kuhusu dini ya Uislamu, kwa sababu watu wengi kila siku hawakosi maneno, kila siku watu wanazaliwa, kila siku watu wanahama. Inaweza kuwa leo nikitoka hapa nikirudi kesho nitakuta watu wageni hapa, si ndio eh? Kwa hivyo tuko hapa kukumbushana, kuelimishana katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunaeleza kuhusu Uislamu na nyinyi hamtaki kuuliza swali. Kwa hivyo bila kuuliza swali itakuwa ni vigumu yeye kuelewa, lakini nitampa ustadhi kidogo aeleze maana ya Uislamu kwa juu tu kidogo, alafu nitachukua kipaza sauti. Imamu wangu, naomba unisaidie hapa, waeleze Uislamu tu kwa juu juu tu, hata kama ni arkanu Uislamu.
Khairan inshallah. Khairan inshallah. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Sisi ni Waislamu vile ndugu ameeleza inshallah, na tumekuja duniani kutangaza Uislamu. Sababu kitabu Read Quran the Last Revelation. Soma Qurani, kitabu cha mwisho kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vingapi? Vinne. Na kila kitabu kilikuwa na wakati muayyana, ni kama katiba ya nchi ya Kenya. Sasa hivi kulikuwa na katiba ya 1948, ilikuwa tu mzuri. Lakini sasa hivi ukileta inaonekana mwendawazimu. Tuonekana wewe tunatumia ya currently. So the current book on earth, Quran, read Quran the last revelation. Ndani ya Quran imeandikwa inna dina inda Allah alislam. Hakika dini mbele ya huyu muumba ni nini? Ni Uislamu. Maana ya Uislamu in a very shallow way, peace, amani. Maana nyingine ya Uislamu alistislam, kunyenyekea. Unanyenyekea kwa amri za nani? Za Mungu. Zenye amekuambia, amekuamrisha, unafuata. Zenye amekukataza unafanya nini? Unawachana nazo. Kuwa Muislamu ndio ibada yako iswi kama Muislamu, lazima uamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake na hana mshirika Na huyu Muhammad ni mtume wake, na Yesu si mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mungu. Baada ya hapo unaenda kwa ibada ya Yesu kabisa. Ibada ya Yesu ilikuwa ni swala, akiswali nani? Yesu Kristo. Sawa? Kurukuu, kusimama, kurukuu na kufanya nini? Kusujudu kama Muislamu. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, fungu la 10, zaka. Utoe nini? Zaka katika mali yako. Si hata huko iko? Ya, katika makulima, katika mali ifanye nini? Itoke. Alafu kufunga. Si Yesu alifunga? Alafu ufanye nini? Tufunge. Kama si Waislamu bado kama siku mbili tatu tutakuwa tunafanya nini? Tunafunga. Alafu akasema kwamba beacon for the nation, kuna nyumba ya mataifa. Watu wote waelekee wapi? Waelekee huko. Na manabii wote walifanya nini? Walielekea huko. Sasa sisi kama wafuasi wa Kristo na nini pia tufanye nini? Tuelekee huko. So hiyo nyumba yote, hizo ndio nguzo za Uislamu zenye nimetaja. Hizo nguzo zote ukizileta sasa zimekamilika, umekamilika kuwa nani? Muislamu. Sawa inshallah. So kwa uchache nitapatia mwalimu wangu atupeleke katika vitabu vyote viwili, huku na huku inshallah, mpaka mwisho wa siku tumepata faida. Na mwanafunzi mzuri, mwalimu akimaliza kufundisha, sio katikati ya darasa. Mwalimu akimaliza kufundisha anauliza nini? Swali. Sawa? Wanasema ufunguo wa elimu ni swali. Almafatihu ilm as-sual. Unauliza alafu unapata nini? Unapata ilmu inshallah. Ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada, kwanza ujambo?
Sijambo.
Unauza nini?
Nauza samosa.
Wanakuita nani wewe?
Naitwa Esther.
Ah, Muislamu.
Hapana.
Sasa kabla hujaniuzia sambusa, una swali lolote unaweza kuniuliza mimi Muislamu?
Ah, sina swali.
Na mimi nakukaribisha wewe Muislamu.
Asante.
Njoo uuze sambusa, unaenda wapi? Unakimbia sababu umesikia mambo ya kuwa Muislamu?
Unajua sasa ukianza kuniambia nikuulize maswali na mimi sina swali ya kukuuliza ni ngumu.
Na mimi niko na swali ya kukuuliza wewe.
Sawa, niulize.
Kwanza unauzaje sambusa?
Shilingi 10.
Shilingi 10. Sambusa umetia nini ndani?
Saumu, ndengu, unga, pia inapikiwa mafuta.
Okay. Kwa hivyo ni halali.
Yeah.
Wewe unakula nguruwe?
Hapana.
Maana sio umechanganya na nguruwe kidogo. Unajua Uislamu kwamba hali nguruwe.
Pia nami sili nguruwe.
Kwa hivyo uko karibu kuwa Muislamu, si ndio?
Kidogo.
Sasa uzia huyu na huyu, mimi nitawalipia sambusa. Alafu sasa uniulize swali kuhusu dini. Wewe huna swali. Wewe hutaki nikuulize.
Swali aulize.
Wewe mimi nataka uniulize swali. Kama huna mimi nitakuuliza. Naam, ama unasemaje?
Iko sawa.
Wewe uko na swali kuuliza?
Ah, bado.
Si uwe Muislamu my friend. Tulikutana na wewe ama ndo mara ya kwanza?
Ndio mara ya kwanza. Eh.
Okay, kwanza kula sambusa alafu utakuwa na swali la kuniuliza.
Apate nguvu.
Nani mwingine?
Mwingine acha nione kwanza kama nina hela, usije nikaambiwa chonga viazi. Si unaweza kuniambia nichonge viazi
Sina viazi hapa.
nyumbani?
Nyumbani pia sina.
Haya.
Nyumbani viazi.
Shika. Hapo tuko sawa?
Iko sawa.
Nataka unajua hata Yesu wakati alikuwa anafundisha watu, wakati mwingine walikuwa wakihisi njaa, wanasema tuna njaa, anafanya muujiza, wanakula mikate, si ni kweli?
Ni hivyo.
Sasa watu kuwapatia maneno mengi wakiwa na njaa pia itakuwa ni shida, si ni kweli? Wamekula.
Nimekula.
Niulize swali.
Acha nifikirie kwanza ya kukuuliza.
Enda ufikirie alafu uje ama usikilize mafundisho. Uislamu tunafundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mtoto. Mwenyezi Mungu haonekani, ni wa nguvu, ana nguvu, ni wa milele, mwanzilishi wa kila kitu, msimamia kila jambo, hafi,
Hana mtoto.
hana mtoto, Ati?
Hana mtoto.
Mwenyezi Mungu hana mtoto. Kwani wewe unaamini ana mtoto?
Siamini.
Umesema unaitwa Esther. Esther, mimi naona kama wewe ni Muislamu. Sababu Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ni muumba, sio mzazi. Wewe una mtoto?
Mi niko na watoto, si mtoto.
Watoto. Wewe si ni mtu? Watoto wako nao ni
Watoto.
watu ama ni watu?
Ni watu.
Mtoto wa nyoka?
Nyoka.
Mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe ama ni mbuzi?
Ni ng'ombe.
Na Mungu kwa mfano kama angekuwa na mtoto angekuwa ni?
Mungu na mtoto wake. Angekuwa ni binadamu.
Kwani Mungu ni binadamu?
Sijui kama ni binadamu.
Na kwa nini useme atakuwa mwanadamu mtoto?
Si sababu sasa kama mimi ni mwanadamu na niko na mtoto, na kwani damu yake ilitoka wapi kama si ya kibinadamu?
Damu ya nani? Ya mtoto wako.
Ya Mungu.
Mungu ana damu?
Atakosaje kukuwa na damu ikiwa si tuko na damu?
Mungu ana damu?
Nimechoka.
Asikia, njoo njoo. Asema amechoka. Haya, mzee wangu, ujambo?
Salama.
Muislamu, Mkristo ama huna dini?
Mkristo.
Mkristo. Una swali la kuuliza Muislamu siku ya leo?
Niko nalo.
Uliza.
Nauliza, mbona huwa munaenda msikiti Ijumaa, mbona siku zingine hapana?
Mbona Waislamu mnaenda msikitini Ijumaa? Yeye anasema Ijumaa peke yake. Naomba utoe kitabu cha Qur'ani tumjibu. Leo ni Ijumaa. Kwa nini Waislamu mnaenda msikitini Ijumaa, sio siku zote? Kwanza nikurekebishe. Waislamu wanaenda msikitini kila siku mara mara tano kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe labda umewaona tu Ijumaa, lakini siku zote msikitini kuna Waislamu wanaabudu. Lakini kuhusiana na swala la Ijumaa kuna nini? 62:9 Qur'ani.
9 62
Aljuma 9.
62.
Waja nimuulize hivi, mzee wangu, umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako?
Bado.
Hasa ndio hii, na nataka usome. Unajua kusoma ama mpaka upewe miwani?
Najua kusoma.
Unajua kusoma. Hii inaitwa Suratul Jumua, sura ya 62 katika Qur'ani. Napenda ama naomba usome katika aya 9. Kwa sauti.
Enyi mlioamini,
Ikiadhiniwa.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, nendeni upesi mkamtaje
Kumtaja
Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni
inatosha. Kwa hivyo enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya
Hapa.
sala siku ya Ijumaa.
Mwende upesi kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sisi Waislamu kama nilivyokwisha kukueleza, Muislamu anaswali sala tano za lazima, yani faradhi. Za faradhi tano. Kila Muislamu ambaye ana akili timamu anatakiwa swali sala tano za faradhi. Kuna swala inaitwa alfajiri. Asubuhi mapema, kama umewahi kupita msikitini utasikia adhana. Hiyo umesikia kukiadhiniwa, yani kukiitanwa. Nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yani ule wito, ukisikia wito ule unaenda kumtaja Mwenyezi Mungu, yani kusali. Alfajiri, kuna adhuhuri, kuna alasiri, kuna magharibi jioni pale jua likitua, na kuna ishai usiku. Sala ngapi?
5.
Na inatakiwa kila mwanaume ambaye ako na uwezo aswalie ndani ya msikiti. Kwa hivyo kila siku mara tano watu wanaingia katika nyumba ipi?
Msikitini.
Wanaofanya ibada msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Na wewe unasema yeye ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Unamtambua Yesu?
Sana.
Unampenda?
Sana.
Unamfuata?
Ndio.
Yesu aliwahi kwenda kanisani?
Aliwahi enda.
Toa ushahidi. Yesu alienda kanisani, Biblia hiyo. Hii sio Qurani sasa. Tutolee andiko Yesu kaingia kanisani. Umsaidie kama akisahau. Wewe ngoja mzee.
Eh? Mi sio.
Ati?
Huyu ndio pastor wa stage.
Huyu ndio pastor wa stage. Bible unayo mkononi pastor. Pastor wa stage unayo Biblia mkononi.
Anaombanga kabisa. Anaomba, huyu ni pastor.
Pastor, bila shaka hawa wanasema yeye ndiye pastor wao hapa stage. Toa andiko Yesu aliingia kanisani.
Yesu. Si aliingia, lakini sisi tunaita sinagogi.
Oh, nyinyi mnaita sinagogi. Kumbe Yesu kaingia wapi?
Sinagogi.
Lakini nyinyi hapa stage mnasema sinagogi ni?
Kanisa.
Biblia nayo inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi. Si ni jengo la kuabudu.
Na msikiti ni?
Jengo la kuabudia bado.
Lakini kwa mujibu wa Biblia Yesu ameingia wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni nini?
Msikiti. Si ni kanisa, jengo.
Hebu fungua hii Biblia. Je, nikusaidie. Fungua page 1229. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti. Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa Mluya?
Alikuwa Myahudi, hata wewe sio Mluya.
Na mimi sio Mluya.
Na usienda kanisa.
Haya, kwa hivyo Yesu Myahudi akaingia katika nyumba
ya msikiti ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi wanaoingia msikitini au Waluya wanaoingia msikitini kufanya ibada wanakuwa watu wa dini gani?
Wa msikiti.
Dini yao
Waislamu, ya Kiislamu.
Kwa hivyo Yesu kwa kuwa alikuwa anaingia msikitini kama ilivyokuwa tabia yake ama desturi yake, utampa dini gani wewe?
Na dini. Si dini nampea dini yoyote tu.
Hii ya watu wa hapa msikitini ni gani?
Msikiti Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa nani?
Yesu. Yesu alikuwa tu ni mtoto wa Mungu. Hakuwa
Sijauliza mtoto wa nani? Nimeuliza dini ya Yesu dini gani?
Dini ya Yesu. Si wamesema hapa Muislamu. Wamesema tu wa msikiti, sasa hawajasema Muislamu.
Lakini wewe kama pastor, wanaoingia kanisani, subiri. Ukiona mtu hivi, ameweka Biblia hapa na ako na suti kama hii yako na ako na tai. Maana mimi najua watu wengi wakiweka Biblia hapa wanakuwa na tai, wanaanza kuimba kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Alafu mtu huyu anatoka hapo matunda anakuja mguu mpaka hapa akiimba. Kumbe hata ni fair hana. Anasema anapenda kutembea na Yesu. Hivi mtu huyo utafikiri mtu wa dini gani?
Huyo si ni wanja tu tumbo.
Dini yake.
Dini. Si dini sasa, dini iko, dini ni nyingi.
Sawa, ni Muislamu ama ni Mkristo?
Amejifanya Mkristo.
Kwa nini amejifanya wakati anasema anamwimbia Yesu na ako na Biblia?
Anajua idadi ya watu wengi ni Wakristo, atapata hapo kitu.
Haya, tuache mambo ya kuimba. Ukiona mtu anaingia katika jengo letu kanisa, anaabudu huko ndani, anasoma Bible, huyo mtu ni wa dini gani?
Mkristo.
Ukiona mtu anaingia msikitini, anasoma huko, anafanya ibada huko, anakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Yesu ameingia wapi?
Yesu aliingia kwa si kwa kanisa, kwa msikiti. Si aliingia kwa msikiti.
Kwa hivyo atakuwa dini gani?
Yesu. Si anaingia kwa kanisa, alikuwa Myahudi, sasa aliingia
Hapa kimaandiko umesoma Yesu kaingia wapi?
msikitini.
Kwa hivyo anaingia msikitini kama Yesu anakuwa
Yesu anakuwa msikiti. Anakuwa mtu wa msikiti yani.
Mtu wa msikiti ni nani?
Ni Yesu sasa ati.
Dini yake?
Dini yake ni Yesu tu bado.
Wewe wanahepa. Huyu pastor anahubiria nini huyu? Anahubiria nini?
Anahubiri mahubiri ya kanisa kila siku Ijumaa
Wewe kulingana na vile amesoma, umesikia Yesu ameingia wapi?
msikitini
Anaingia msikitini kufanya ibada na kufundisha, na kuwa
kuwakilisha wenzake
mtu wa imani gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu mpe dini. Yesu ni?
Yesu ni Muislamu.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyati.
Nyati. Wewe ni Nyati, sawa. Nyati, wewe ni Mkristo. Unaonaje uhame uachane na huyu pasta unifuate mimi, sababu huyu anasema Yesu ni msikiti, wakati msikiti ni jengo. Na mimi nakwambia dini ya Yesu ni Uislamu, unifuate. Lakini pia napenda twende pamoja na huyu mpaka msikitini. Umewahi kwenda msikitini pasta?
Sijawahi enda.
Uko tayari kuachana na huyu pasta twende msikitini?
Hapana, mimi nakufuata na pastor wangu.
Utakaa na pasta wako? Hebu muulize pasta swali hili. Wewe mnamuuliza maswali?
Kile tunamuuliza maswali.
Muulize hivi, wapi Ukristo ni dini ya Mungu?
Wapi Ukristo ni dini ya Mungu?
Imani yako.
Mwambie unataka andiko.
Nataka andiko.
Mimi sijui hiyo.
Pasta asema hajui. Sasa pasta asema hajui. Hebu leta hii Qur'ani kidogo inshallah. Si unajua kusoma?
Sijui kusoma Quran.
Kiswahili.
Sijui kusoma Kiswahili.
Unajua kusoma lugha ipi?
Sijui kusoma mimi.
Kwa hivyo hata hujui hapa kumeandikwa nini?
Kusoma Kiswahili.
Haya, hebu msaidie. Unajua kusoma?
Ndivyo.
Kwanza unaitwa nani?
James.
James. James, naona umefurahishwa sana na mafundisho. Hebu msaidie huyu kusoma. Hii ni Qur'ani. Sura ya 3 aya 19 inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na waliopewa
Inatosha. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni ati?
Kiislamu.
Dini ya haki na inatosha ni Waislamu.
Na huyu amekwambia nini?
Ati yeye ni pastor.
Amekwambia dini ya Ukristo ni ipo ama hakuna?
Ati ipo. Ipo.
Ipo. Amekupa andiko?
Janipea andiko. Janipea andiko.
Hajakupea. Lakini pastor unaitwa huku. Una Google?
Eh?
Unatafuta andiko gani?
Nani mimi? Sitafuti, nasoma tu.
Haya, naomba niulize swali lingine. Ushauliza la kwanza nimekujibu. La pili?
La pili.
Nauliza hata kwa nini Waislamu wanavaa kanzu?
Au mimi nikuulize?
Si yani wameniulizia swali sasa nijibu tuone.
Lipi? Uliza mwenyewe.
Eh? Nasema kwa nini Waislamu wakiingia msikitini naona kuna wamama wanakaa sehemu tofauti, wanaume sehemu tofauti?
Oh. Kwa hivyo wewe unajua msikitini ni wapi na unajua vile wanavyokaa. Ha?
Nimewahi ona.
Lakini hujaingia msikitini.
Sijawahi ingia.
Na ulijuaje wanakaa kando wanaume na wamama kando?
Sua tunaangalia kwa TV, tunasikiza huko mahubiri.
Oh. Na hapo sawa. Hapo sawa kabisa. Hivi kwani kanisani mnakaaje?
Sisi tunachanganyikana.
Dada Jeni hapa
Ndugu John huku.
na ndugu John hapo. Alafu wakati wa kuimba,
Tumeenda kanisani tunaimba kuimba, tunashangilia.
alafu mnasalimiana kwa busu.
Kwa busu? Hapana.
Kwa nini? Na wakati Bible inasema msalimiane kwa busu.
Si kwa sababu tumekaa tu tunasikiza injili, mchungaji akiwa huko mbele namsikiza yeye.
Lakini si mnatakiwa msalimie dada Jeni umbusu?
Yeye kwa mkono tu huwezi kumbusu mmeo ndiye.
Kwa nini wakati Bible inakwambia umbusu?
Si kwa imani tu, lakini huwezi kubusu kwa sababu ni mke wa mtu.
Biblia inakwambia umbusu. Ngoja nikupe andiko kwanza. Zakaria 12:12.
Hebu pastor nisaidie kufungua basi na wewe.
Zakaria 12:12
12. Naona anasoma yake. Fungua hiyo yangu.
Amini. Naona ni
Kwanza ana confirm kwa yake inasema hivyo au iko tofauti. Pastor, hebu tusomee kwenye hiyo yako.
Umesema Zakaria ngapi? 12:12.
12:12 Zakaria inasemaje?
Inasema nayo inji itawaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Ni hivyo tu.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosaliwa, kila jamaa zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Zilizosalia. Hapa kuna kuchanganyikana.
Wanasema watakuwa peke yao
Wanaume peke yao na wanawake.
Wakati wa kuomboleza peke yake ama?
peke yao. So wamesema wakati wa kuomboleza.
Ukiangalia juu huko juu kabisa ni wakati watakuwa wanaomba. Kwenye maombolezo watu wanaomba Mungu. Na wanavaa mpaka nguo zingine za magunia vile mnaambiwa hapo. Wanamlilia Mungu, wanaomba.
Ni kweli.
Maombolezo yani ni kuomba Mwenyezi Mungu. Lamentation. Nyinyi kwa makosa yenu mna lament, mnamrudia Mwenyezi Mungu kumuomba. Sijui kama umenielewa. Inaitwa lamentation.
Nimeelewa.
Sasa una swali gani kuuliza Waislamu ama ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa ila ningetaka tu kujua Isa ni nani?
Isa, Nabii Isa.
Nabii Isa.
Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa wana wa Israeli, na kuzaliwa kwake kulikuwa kimiujiza, alizaliwa na Bikira Mariamu. Na Mwenyezi Mungu anasema huyu ndiye Isa bin Mariam, kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. 19:36 inasemaje Qur'ani?
19.
19, tuende pale 30, unaweza kuanza 33 ama tuanze 30. Yeye mwenyewe anaweza kujisomea hapa. 19 tuanze 30 hapa juu, ama tuanze itakuwa refu sana. Hebu tuanze 29.
Mariamu akawashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye, wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Huyu ni Yesu sasa, Isa. Huyu Mariamu ni mamake Isa, ndio anaulizwa swali. Anaulizwa swali na wale jamaa zake. Maana ukisoma 27 akaenda naye kwa jamaa zake alipomzaa Yesu akiwa amembeba, ndo akaulizwa, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu, umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria. Ewe dadake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Mariamu akaashiria kwake yule mtoto ambaye ni Isa, wamuulize yeye. Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani? Yule mtoto ambaye ni Yesu akasemaje?
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amenipa
Hakika mimi ni.
mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni.
Ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Kwa hivyo pili ni nani?
Nabii.
Kwa hivyo ukisikia Isa ni wa nani?
Nabii wa Mwenyezi Mungu.
Haya,
Na mimi nitakupa kimoja.
ngoja kwanza, nishakujibu au bado?
Ushajibu.
Nipe kimoja hicho nasema.
John 3:16.
John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 17, maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, ama tuachie hapo.
Ni sawa.
Tuambie ulikuwa unakusudia nini?
Alimtuma nani?
Nani sasa?
Mwanao pekee.
Mwenyezi Mungu alimtuma nani?
Mimi sijasikia, mimi najua alimtuma Isa na alimtuma, yani kwa mujibu wa hii Kwa mujibu wa hii tunaambiwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
Siko. Eh. Akamtuma basi. Hapo. Hapo tu.
Hapo nini?
Mwana wa pekee
Wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Ni Yesu, Isa. Na, ni Isa.
Wewe. Unajua Qur'ani pale imemalizia kwa kusema huyu ni Isa bin Mariam. Nilikuwa nishakusomea 34 nafikiri pale. Huyu ni Isa bin Mariam. Kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Wewe unaamini Yesu ni mwana pekee wa Mungu?
Mwana wa pekee. Ndio.
Kwa hivyo Mungu anazaa.
Mungu hazai.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu. Wewe pastor, Yesu ni Mungu ama mwana wa Mungu?
Yesu mwana wa Mungu, sio Mungu.
Sio Mungu. Haya, ngoja kidogo pastor. Unaenda wapi?
Kazi unga watoto ama utanipea kitu kidogo.
Ama unaenda kuchukua sadaka? Eh?
Niko na pikipiki yani naomba kazi.
Oh.
Kama mtatupea lebe la unga
Pastor mzuri huyu. Hivi pastor huwa unaokotaka sadaka?
sadaka tuokoti.
Wewe unafanya tunaita fisabili la kwetu bila kucharge chochote, si ndio eh? Haya. Mpe hiyo Bible, mpe hiyo Bible. Kwa hivyo wewe unaamini Mungu ana mtoto
Ndio.
tena mmoja anaitwa Yesu.
Mmoja. Yesu ya.
Hebu twende Kutoka. Hivi Mungu anazaa?
Mungu hazai.
Atakuwaje na mtoto na azai?
Kimiujiza.
Muujiza aje yani?
Miracle.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Anazaa.
Hazai.
Anafanyaje?
Hiyo huwezi elewa.
Mbona wewe umeelewa? Wewe umeelewa?
Hiyo ni ngumu kutaja.
Wewe umeelewa?
Mimi nimeelewa kimiujiza.
Hebu nieleweshe.
Kimiujiza yani.
Fungua Kutoka 4:22. Qur'an inasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa.
Kutoka.
Kutoka iko huku.
Kutoka ndio nini kwa Kizungu?
Exodus.
Oh.
Wewe ni mzungu.
Mi ni Mluya.
4:22.
22. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia nawe.
Nani huyo ametumana kwa Farao?
Bwana
Bwana ni nani?
Mwenyezi Mungu
Ametumana kwa ujumbe upi hapo?
no. Ametumana akisema Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hilo, ikiwa Mungu ana mtoto, mzaliwa wake wa kwanza ni nani?
Mzaliwa wa kwanza ni Yesu.
Hebu soma vizuri ndo useme kama ni Yesu.
Bwana asema hivi, Israeli ni mwana wangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Nani?
Israeli. Israeli ni nchi, si mwana. Ni nchi.
Kwa hivyo mzaliwa wa Mungu wa kwanza ni
Yesu.
hilo andiko. Mbona unasoma andiko upside down?
Israeli ni nchi.
Israeli ni Yakobo aliyebadilishwa jina akaitwa Israeli.
Oh. Kwa hivyo huyo ndio mwanawe wake wa kwanza.
Si ni andiko limesema, kwani ni mimi? Na wako wengi, sio huyo peke yake. Yaani kwa ufupi, rafiki yangu, kulingana na Uislamu, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Wewe unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Kwa hivyo kama hajazaa hana nini?
Hana mwana.
Kuwa Muislamu my friend. Usije ukachomwa bure, unasingizia Mwenyezi Mungu. We sasa hii mtu akija kwambia ule mtoto anapita pale ni wako na hujamzaa utasikiaje?
Sitasikia vizuri.
Ikiwa mimba yenyewe mnapachika mnaruka futi 20, mimi simjui. Na yule ambaye unajua kabisa hujahusika, utasikiaje ukiambiwa mtoto fulani ni wako?
Huwezi sikia vizuri.
Kuna watu wengine wanasema Yesu ni Mungu. Unaamini hivyo?
Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Sio Mungu. Leta hii Biblia. Nakupa andiko la mwisho. Najua nikikupa hili utasilimu sasa. Hebu nisaidie kufungua Tito. Tito 2:13.
Tito 2:13.
13.
Tukilitazama tumaini lenye baraka
Tukilitazama tumaini lenye baraka.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ati Kristo Mungu mkuu na
Mwokozi wetu.
kwa hivyo Kristo ni,
Mungu mkuu.
unaamini hivyo kweli wewe?
Kulingana na andiko.
Wewe utaamini sasa ndio umeona, umeamini tu kwa kuona hivyo, na ulikuwa unaamini sio Mungu.
Juu sikuwa nimeona andiko.
Kwa hivyo sasa hii ukiletewa tena uambiwe Yesu ni kitu kingine utaamini? Haya, lengo na shabaha kutoa andiko hili, wewe ulitoa andiko 3:16.
Mbona Mwanzo
Eti Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na hapa tukaambiwa Yesu ni,
Mungu mkuu
kwa hivyo Mungu ana mtoto ambaye ni Mungu mkuu.
ambaye ni Yesu.
Swali, aliyeupenda ulimwengu ni nani?
Mungu.
Ambaye ni Yesu.
ni Mungu tu.
Ni Mungu bado.
Baba Yesu.
Ha?
Si ni Mungu tu, kwa sababu hata kuna mahali Biblia inasema tena hapa Mwanzo 27, 1:27 sinasema ati Mungu akaumba nini?
Akaumba mtu.
Akaumba mtu, baadaye akamfanya akafanya mfano wake, akamuumba mtu akafanya 27.
Swali langu pastor, mkiwa na James. Huyu amenitolea andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kumbe Mungu ana mtoto wa pekee, sawa? Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Ila nikamwongeza kuna mtoto mwingine ambaye ni firstborn, sawa?
Yeah.
Ambaye ni nani?
Israel.
Pastor, wewe kama unawahubiria watu wewe unawatia motoni wewe. Unasikia? Wewe ukanipa andiko, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Huyu mwana tumekuja kuambiwa ni Mungu mkuu, sawa?
Sawa.
Unaamini Yesu ni Mungu mkuu?
Naamini ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ile andiko huliamini.
Naliamini. Juu hii sasa ndio guideline yetu. So ikisema ni Mungu mkuu ni sawa.
Hiyo.
Ikisema ni mwana wa Mungu ni sawa.
Kwa hivyo wewe uko tayari kupelekwa hivi hivi.
Ni kulingana na andiko.
Sasa msimamo wako, sababu huu ni msimamo mpya sasa umesimama hapa tukiwa tumekaa hapa, kwamba Yesu ni nani kwako sasa?
Yesu ni mwana wa Mungu
Kwa hivyo sio Mungu mkuu.
na Mungu mkuu pia.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja
Mwenyezi Mungu ni mmoja, sawa?
kwa utatu, lakini
Hebu fafanua, unasema nini?
kwa jina la Yesu
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Wewe umesema kwa utatu.
Hiyo ndio anamaanisha hapo.
kwa utatu.
Kimaandiko kenye tumesoma, sitaki vitu vya kando. Ukisema utatu unatoa utatu.
Twende. Acha niombe customer hapa. Wewe Abu, twende.
Customer wa nini wewe? Wewe unaambiwa usikilize neno. Abu anakuambia sikiliza neno. Abu hakuna kuchomoa hapa. Haya. Eti msimamo wako Yesu ni mwana wa Mungu
Yesu ni mwana wa Mungu
na Mwenyezi Mungu ni mmoja.
kwa utatu.
Andiko utatu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Andiko. Mimi sitaki mambo ya maneno. Maneno utanishinda. Andiko, utatu, toa utatu.
Yaani kulingana na maombi yetu sisi. Kwa andiko nimesahau kidogo.
Nyinyi nani?
Pastor, si utusaidie hapo kidogo. Pastor,
Hadi
tusaidie hapo.
mi sio pasta. Bali
Pasta amekana upasta. James, kuwa Muislamu, kuwa Muislamu my friend.
Kimbie kazi kidogo.
Uislamu tunafundisha Mwenyezi Mungu ni moja. Mwenyezi Mungu huyo mmoja, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala kuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Na huyo Mwenyezi Mungu mmoja hana anayefanana naye hata mmoja. Nini huko, mbona sielewi?
Huyu ni wazimu huyu.
Oh, huyo ni mtu ambaye akili yake haiko sawa.
Huyu ni wazimu.
Anyway, kuwa Muislamu. Umewahi kufika msikitini?
Sijawahi, lakini mimi huona tu kwa karibu.
Unaonaje tukutembeze leo msikitini? Huyo abu anakuitia kazi ni
Mimi nina mjomba Muislamu. Nina mjomba Muislamu. Lakini sasa kwa dini sijaingia.
Sasa mimi nakukaribisha siku ya leo uwe Muislamu, sawa?
Lakini mjani convince, lakini itakuwa next time tutaongea mengi, si ni kweli?
Mimi nakukaribisha msikitini huku juu, naenda ujifunze mengi. Wakikuconvince ahlan wa sahlan. Ukiona maandiko yote umeambiwa hapa Mwenyezi Mungu ni mmoja hayatoshi, ukasema ni watatu, we subiri ufe ukutane na hao watatu, waanze kuuliza ni upi sasa, sawa?
Sawa sawa.
Lakini Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Sasa hao watatu ni wako wewe umejitengenezea, wengine wawili. Maana wa haki ni huyu mmoja. Ukitaka kuwa Muislamu tunakutamkisha shahada, uwakanusha hao wengine wawili, ubaki na mmoja. La ilaha illa Allah. Umenielewa?
La ilaha.
Ila Allah.
Sawa.
Nabii Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu katika amri 10 ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa
Mimi. Image.
any kind of image usijifanyie, kwa sababu hakuna mtu amewahi kumuona nani.
Mwenyezi Mungu.
Lakini Yesu alitembea watu wakamuona.
Nikamwona.
Hizi matatu zenu zinapita hapa zote ziko na picha ya Yesu nyuma. Huyo ndo Yesu kweli?
Huyo si Yesu.
Ni nani?
Ni picha ya Yesu.
Ya nani? Kwani Yesu alipigwa na nani picha?
na mbona kuna mahali Biblia inasema hadi
Maandiko yakaandikwa na nani?
Eh?
ni ameumba mwanadamu kwa kama yeye mwenyewe.
Maandiko yakaandikwa na nani? Kama yeye kwa picha yeye alikuwa pale,
Si Mwanzo inasema hivyo.
Nini?
Mwanzo 27 inasema hivyo.
maandiko yakaandikwa na nani? Mwenye alikuwa anaandika maandiko alitoka wapi?
Ati Mungu aliumba nchi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya saba akapumzika. Sisi Biblia inasema hivyo.
Kwamba
Akapumzika.
Mungu akapumzika.
Siku ya saba.
Kwa nini apumzike Mungu?
Nani? Pumzika. Si sasa akaenda kanisani sasa.
Mungu akaenda kanisani. Hivyo ndivyo nawafundisha.
Biblia sio sisi, si hatukuandika Biblia, tulipata.
Hebu toa andiko Mungu akaenda kanisa.
Si Mwanzo 27.
Toa, si uko nayo Biblia mkononi?
Ndio uko nayo.
Si uko nayo? Mzee wangu, hujambo?
Salama.
Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Jina lako nani?
Naitwa Jeff Chuma Karakacha. Jeff Chuma Karakacha.
Jeff Chuma Karakacha.
Karakacha, yes.
Jeff Chuma Karakacha, una swali la kumuuliza Muislamu siku ya leo?
Uislamu mimi simuulizi juu manake kama yeye anaamini Mwenyezi Mungu na mimi naamini Mwenyezi Mungu, mimi sina swali kumuuliza yeye.
Muislamu anaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote katika ibada, kumuomba na kila kitu, ambaye hakuzaa wala kuzaliwa, asiyefanana na chochote, asiyechoka, asiyekufa. Wewe unaamini vipi?
Mimi naamini Mungu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndiye naamini yeye hakukufa na hajawahi kusaliwa. Huyu ndiye namwamini mimi.
Unamjua Yesu?
Yesu Kristo namtambua, Yesu ni Bwana. Sisi tunasema Kristo Yesu ni Bwana.
Nini maana ya Bwana?
Si mtoto wa Mungu, yeye akasaliwa umbile la Mwenyezi Mungu yeye.
Na ukisema mtoto wa Mungu na amezaliwa, ina maana Mungu alimzaa?
Akumzaa yeye
Nani alimzaa Yesu?
si Maria.
Kwa hivyo mwenye uchungu wa kuzaa ni nani?
Ni Maria.
Kwa hivyo mtoto ni wa
Maria.
sio wa nani?
Ni Maria.
Sio wa nani?
Sio Mungu mwenye huyu wa Maria, juma lake Mungu alimkujia kwa Maria kamuumba yeye tumbo lake la Maria. Sasa Maria ndiye akakuwa na uchungu.
Kwa hivyo aliyeumba mtoto tumboni kwa Mariamu ni nani?
Mungu.
Sasa wewe si unaona unakaa Muislamu wewe, bado kumkubali Mtume Muhammad, mtume wa mwisho kwako.
Bado sija juu manake nini Muhammad achai kuleta miujiza sijaiona.
Yohana Mbatizaji unamjua?
Namjua huyu Yohana.
Unamkubali?
Namkubali yeye kwa sababu ni alipatisa Yesu Kristo huyu.
Alifanya muujiza?
Yohana hapana yeye kufanya muujiza yeye.
Sasa mbona huyo unamkubali na huyo unasingizia kwamba hujaona muujiza hawezi kumkubali? Kwa hivyo wewe mpaka uone muujiza ndio mkubali mtume.
Manake hii mimi lazima nikubali Muhammad, nitamkubali kama alifanya miujiza moja, lakini kama hajafanya mimi sijamtambua mimi.
Miujiza ipo mingi tu. Hivi Isaya unamjua?
Isaya nabii. Nabii ni mwanzo mwanzo kitambo hiyo mimi siwezi kumtambua.
Yeremia?
Yeremia namtambua ni kitambo kitambo hiyo.
Hawa walifanya miujiza.
Bado Yeremia sijaangalia, nani Danieli sijaangalia, lakini mtu kama nani nimeona alifanya miujiza Elia.
Elijah alifanya muujiza.
Nani Elia alipanda ninajua.
Kwanza alimfufua mtoto na pili akajaza nyungu unga.
Huyu pia unasema
Elijah.
huyo alichasa yule. Akachasa maji nini kaunda nini kwa maji mpaka ikatengenezwa. Huyo nakubali yeye.
Ngoja maji akatengenezwa nini?
Walikuwa wameshachemsha maji fulani wakachasa mitungi mitungi. Sasa hii mtungi ndio Elia akamuomba Mwenyezi Mungu, hebu wakukubali kama ni wewe ndio wakutambue.
Aha.
Sasa yeye wakati wa Waisraeli walimkubali, basi maji ikajazwa na kila kitu, sasa wakamkubali yeye kama Mwenyezi Mungu. Sasa Elia akilia sasa. Hapo sasa nakubaliana sana.
Wewe umesema inaitwa karakacha. Karakacha. Karakacha kuwa Muislamu tu. Utajifunza mengi sana kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na miujiza yake. Kwanza muujiza ambao tunatembea nao unaitwa Qur'ani. Naona hii Qur'ani hapa. Huu kwanza ni muujiza mkubwa sana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye alikuwa hajaenda shule aina yoyote, lakini leo maprofesa wanarifaa, wanafundisha vitu kutoka ndani ya Qur'ani aliyofunuliwa Mtume Muhammad. Kama ni sayansi ndani kulingana, yani kitu kinaitwa anatomy kiko ndani. Ukienda mambo ya nini, biology, yani yote iko hapo, physics iko pale, geography iko pale, kila kitu
Sasa hii geography civics yote hizi nani Mtume Muhammad ako nayo.
ndani ya Qur'ani amefunuliwa.
Mimi natambua Muhammad kama mtume, lakini si kwa mtume kwa mambo mengine. Najua ako naye hata kwa usomi ako naye na kila jambo anaweza kulifanya yeye, lakini si kuponya na si kuokoa mtu mahali pengine. Yeye kukufundisha tu anaweza kufundisha, anafundisha. Yeye alifundisha ya Mungu
Anafundisha maneno ya nani? Kwa hivyo unatakiwa ufuate maneno ya Mungu, sawa?
kabisa
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karakacha, kuanzia leo ukimfuata Mtume Muhammad akufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, utaingia wapi?
mbinguni. Ingia mbinguni kama tu Yesu Kristo anasema mbinguni, Muhammad anasema mbinguni, mimi nakubaliana naye.
Si ndio hivyo?
Sasa rahisi kwa ni vipi? Kwa juu manake dini ya Kiislamu ni ngumu. Ngumu sana. Sasa ngumu manake sasa hii kuswali na vitu vingine hivi, lakini Wakristo unaenda tu kama ni asubuhi au unatoka saa 6, lakini sasa hii yenyu mnasunguka, vile mnasunguka si mwateseka nyinyi.
Kuzunguka. Hata Wakristo wanazunguka, hakuna mtu asiyeteseka. Hata Ukristo wenyewe pia wanafanya kazi ngumu. Hebu wewe kutana na pasta amebeba spika kichwani, na yeye aende aweke pale, ahubiri, atoe jasho, alafu baadaye mkatae kutoa sadaka. Huoni hapo anafanya kazi ngumu?
Ni kazi ngumu. Sasa ni kazi ngumu anafanya. Juu hata kuna ile anakujanga Jumanne anafanyanga hiyo kazi ngumu sana akihubiri hubiri hapa. Je, mimi nauliza hasa sana Muislamu anastahili kufanya nini ndio akuwe Muislamu?
Kutaka kuwa Muislamu ni kukanusha miungu yote, masanamu, miungu bandia, umwabudu, umkubali Mwenyezi Mungu mmoja tu, ukiri kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu mmoja, muumba wa mbingu na nchi, yule ambaye amesema usijifanyie sanamu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo ukiachana na miungu yote ya mifano, maana yeyote unasema sijui Yesu ni Mungu, huyo ni mfano. Yesu katumwa na Mungu.
Sijasema Yesu ni Mungu, nimesema Yesu ni mwana.
La, sio wewe. Kuna wengine wanasema Yesu Mungu.
Yesu si Mungu, Yesu ni mwana. Yesu Baba, Yesu Kristo, Yesu mwana. Kuna nafsi tatu ambazo zinachukuliwa pale. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu
Sasa wewe na wewe Karakacha, hiyo umetoa wapi? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, umeitoa wapi? Ulisoma wapi?
kitabu ya Yohana kinasema hivyo.
Biblia iko hapa, toa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, toa hapa.
Sisi tunaomba hivi kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni itikadi imetosha hiyo, kwa sababu kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, hiyo kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba mwenyewe. Hii nafsi ngapi? Tatu. Hii inatosha.
Imeandikwa wapi?
Mimi sijajua kutafuta vitu ya ndani hivi. Ndani ndani sio kutafuta. Yesu ndani, lakini nikitaka kukuambia mambo mingi ndani ya Bible naijua mingi sana. Sijaita bwana, lakini nikikaa naweza kuchambulia.
Basi wacha nikusaidie. Hizo nafsi tatu labda ziko hapa. Amosi, hebu nisaidie kufungua Amosi 6:8 hapa. Fungua. Pastor, saidia kufungua basi pastor. Wewe tunaweza kufanya uwe mwadhini. Naona ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, huo unaitana pale msikitini. Si ni sawa?
Hiyo hata kwanza hiyo kwanza nimeshafanya ni kwa chela mimi.
Sawa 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 sawa.
Nilikuwa chela nishafanya ya lao kubali hiyo ya kuitana hiyo.
Ukiwa wapi?
Nilikuwa prison mahali fulani huko LD. Nilikuwa ndani kwa hii tini ya Kiislamu hii.
Kwa hivyo ulikuwa unaitana huko.
Niwaitana hii ya kupaza sauti hapa tulikuwa tunaitana saa 11.
Hebu nikumbushe vile ulikuwa unafanya.
Si Allahu Akbar.
6:8 Amosi.
Aleli, assalamu alaikum, si alayya nai. Hala. Alafu kwa sababu nilitoka mapema sikuweza kukutana na mwalimu mzuri. Nikaambia aniandikie maneno kwa Kiswahili, asiniandike kwa Kiislamu, juu maana yake Kiislamu sijui kukisoma. Aniandikie nisome kwa lugha ya Kiswahili.
Sio Kiislamu, Kiarabu. Haya, hebu soma Amosi 6:8 nasemaje?
Ya Kiarabu.
Na wanaomba waangalie huku ndo tukuone vizuri. 6:8, hebu soma mpaka Karakacha asikie.
6:8. 6:8 Amosi inasema Bwana Mungu ameapa, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake,
Yake ama zake.
nafsi yake,
Ngapi hizo?
asema Bwana Mungu wa majeshi
Haya, asema Bwana Mungu wa majeshi ameapa kwa
Kwa nafsi yake nasikia hapo.
nafsi zake ama yake.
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 Ukisikia yake ni ngapi?
Moja moja.
Ukisikia zake ni?
Nyingi
Kwa hivyo kama ingekuwa ni nafsi tatu angesema Bwana Mungu wameapa kwa,
kwa nafsi zake.
lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana wingi, sio wengi, ni mmoja, akasema ameapa kwa.
Kwa nafsi yake. Mbona nyinyi tena mara hii nyinyi mkubali Yesu Kristo kukua ndani yenyu. Na sasa tukisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, nyinyi hamkubali.
Hivi wewe una mke?
Niko na mke na watoto.
Mke na watoto. Huyo mamake watoto wako unamhitaji?
Si ni mama watoto? Mama watoto mke wangu huyu mama watoto.
Na yeye anakuita nani?
Si ni baba watoto?
Cheo chako kwake ni mume.
Mume,
Wale watoto wanamuhitaji mkeo.
mama,
Na wewe anakuita nani?
baba,
Yesu babake nani?
babake, baba, Mungu tu.
Mamake ni nani?
Maria
Kwa hivyo Maria ana mtoto na Mungu ana mtoto ambaye ni Yesu.
kwa nafsi,
Kwa hivyo Yesu akimwona Mungu atamwita nani?
baba,
Na Mariamu akimwona atamwita nani?
mtoto wake.
Mariamu akimwona Mungu atamwitaje?
Akimwona Mungu,
Sababu na mtoto pamoja.
Mungu pamoja naye, Mungu pamoja na Maria, kwa sababu alikuwa bikira.
Asubiri. Wewe una mke na watoto. Watoto wako wanamuita mkeo mama, na watoto wako wanakuita baba, na yule uliyezaa naye hawa watoto wanamuita mke, naye anakuita mume. Kwa hivyo nyinyi wawili, mke na mume, mna mtoto ama watoto. Kwa hivyo watoto wenu wanajua wako na wazazi wawili. Yesu ana wazazi wawili?
Yesu Kristo. Yesu Kristo ana mama wake.
Hana baba.
Babake ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mariamu kwa sababu ndiye mama na yeye Mungu ndiye baba. Huyu baba na mama wanaitana aje?
Hapana, yeye hakukuja kwa hiyo kwa ubinadamu, alikuja kwa nafsi. Yesu alikuja kwa nafsi, ndio maana yake yeye akasema yeye ni mwana wa Mungu.
Hebu nipe andiko Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Mpe hiyo Biblia.
Mimi ndimi njia ya ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Shika. Toa andiko Yesu aseme mimi ni mwana wa Mungu.
Amesema mimi ndimi njia na uponyaji. Sasa yeye alisema mbaya, mimi ndimi njia na uponyaji. Sasa yeye atakosaje kukua mponyaji? Na aliponya watu wakasikia ni mponyaji na ni njia. Anasema asiyeamini yeye hataingia ufalme wa Mwenyezi Mungu wa baba yake.
Unajua Biblia ama huijui?
Biblia mimi sisomi, lakini nilisoma historia kwa Biblia kama nikisoma shule.
Sawa, asante. Umejibu vizuri. Maana inaweza kuwa tunakaushana mate hapa na Biblia hujaisoma.
Pana, si Biblia mimi sijaitambua kwa Biblia, kwa mafundisho ya Biblia. Nilisoma Biblia kama history. Ndio maana yake naifuatilia kama history, lakini si kwa kuitambua jinsi ninavyoenda, nasoma kama historia tu.
Kuwa Muislamu
Nakubali, si ndio nakwambia kwa Muislamu nifanye nini?
ndio uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, umsujudie Mwenyezi Mungu, uwe unaswali, ufundishwe kufunga saumu na mengineo.
Nimekataa Yesu Kristo.
Huwezi kumkataa Yesu. Kwa Muislamu unamheshimu Yesu zaidi na kumpenda, kwa sababu Yesu ni mwenzetu, ni Muislamu mwenzetu. Qur'ani imemtambua Yesu, amezaliwa kimiujiza, Mwenyezi Mungu amempa elimu, amempa hekima, amempa kitabu, amemfanya nabii.
Sasa pale mimi sina shida mimi na mradi tu umenilenga kwa Mwenyezi Mungu, mimi sina shida.
Uko tayari tuende msikitini kutembea
Msikitini wapi?
Kongoni?
Sai. Pana, sai sasa si ndio
Sio sahihi hata. Unamwona huyu, unamjua huyu?
sijamtambua sana, pengine kwa sura tu mdogo mdogo.
Na yule mwingine pale.
Au namtambua huyu. Huyu namtambua.
Hebu mfuate huyo akufundishe dini, sawa?
Hadi wa huyu, sawa, ni yeye anjoo karibu basi mimi nitafuata naye.
Unasikia ustadhi amesema ukija karibu naye mtafuatana. Kwa hivyo huyu usipomwelekeza njia sawa utaulizwa inshallah.
Ukinipeleka ile mimi nakubali, mimi sina shida, nikubaliane naye, nakubaliane naye, akinipeleka ile ngeo inafuatana na ile ngeo tu bora mzuri, anasema Mwenyezi Mungu.
Masul, uko masul. Ha?
Na anasema hivyo, na pia hata Muhammad ni sawa, Yesu Kristo ni sawa, sisi tunaambatana na sisi.
Huyu ako tayari kufuata ile njia wewe utakuwa mfundisha, maadamu ni kumhusu Mwenyezi Mungu.
Yes.
Anasema yes au?
Hapo ni sawa kabisa.
Asante. Kaka, unaitwa nani?
Mohamed.
Ni Muislamu eh?
Yeah.
Huyu sasa ni
Muhammad ni Muislamu. Leo umeswali Ijumaa.
Bado nimekuwa na shughuli mbili tatu. Mama amekuwa mgonjwa ndo nimekuwa namshughulikia, sijafaulu kufika huko.
Uislamu una nguzo ngapi?
Bado sijajifunza kwa sababu ndo nimeingia.
Umesilimu juzi.
Yeah, nimesilimu juzi ndo najifunza mbili tatu pole pole.
Unajua msikiti?
Yeah.
Inatakiwa hasa utembee msikitini ujifunze. Haya, naona pastor ameshaanza crusade, kwa hivyo tutaishia hapo kwa siku ya leo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Kwanza tujuane na wewe unaitwa nani?
Naitwa Maxwell Idi.
Maxwell nani?
Maxwell Idi.
Idi, Muislamu.
Eh.
Mbona sijakuona msikitini Maxwell?
Ah, nafikanga.
Hii.
Lakini leo umeamua kushona viatu.
Nishone viatu nitafute sukari kidogo. Hii.
Sasa Maxwell, Uislamu wako unaufahamu vizuri?
Sijafahamu sana sababu sijakuwa shabiki huko sana.
Uislamu hauna ushabiki. Uislamu hauna ushabiki.
Sijakuwa mtu ya
Unajua Uislamu ama hujui?
sijajua sana.
Sasa unaonaje, si ustadhi uko hapa, unatakiwa uende ujifunze Uislamu na ni free kusoma dini. Ulisilimu ama ulizaliwa katika Uislamu?
Si niliingia tu kikafla. Hii.
Kwa hivyo hata hujui, unajua kutamka shahada?
Bado.
Ulipendezwa na nini kwenye Uislamu?
Ingawaje sijaingia dini hiyo, lakini kapatiwa jina hii kwa yaani wazazi wangu kuna wale walikuwa dini hiyo, yaani kapatiwa jina kutoka huko.
Oh, kwa hivyo hujasilimu bado.
Bado. Yeah.
Unaonaje usilimu ufuate dini ya baba zako?
Ni sawasawa tu, haina maneno.
Uko tayari sahihi kuwa Muislamu au utafikiria fikiria?
Nitamtafuta polepole huyu, nampitianga sana najua. Nitampitia sana.
Sema inshallah.
Inshallah.
Haya. Umeahidi Mwenyezi Mungu, kwa hivyo mimi hapo nimenawa. Asante.